Maradhu alqulub, maradhi ya moyo. Hii ni sifa ya tatu. Moyo wa mwanadamu unaingiwa ni moyo ambao unagawanyika aina tatu. Mioyo ya wanadamu wote ukiyaweka pamoja inagawanyika aina ngapi? Inagawanyika aina tatu. Aina ya kwanza ni moyo unaitwa qalbun salim. Moyo wa pili unaitwa qalbun saqim. Na moyo wa tatu unaitwa qalbun madha? Ha? Maneno haya ameyataja Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika vitabu mbalimbali, fil Fawaid na katika Miftah Dar Saada na nyinginezo. Moyo aina ya kwanza inaitwa qalb salim. Moyo aina ya pili inaitwa qalb saqim. Na moyo aina ya tatu inaitwa qalb ايش؟ Qalb mayit. Ahsant. Barakallahu fik. Umejuaje Sheikh? Ushasoma maneno haya kwa Ibn Qayyim. Ahsant. Ndugu yetu anafanya anafanya utafiti pia. Moyo aina tatu unaitwa qalb mayit. Qalb salim Mwenyezi Mungu ameitaja ndani ya Qur'an. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ma huwa alqalbu salim? Tutakuja kuelezea. Lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie mioyo yetu ni qulub salima bila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu hakuna moyo ambao Mwenyezi Mungu, hakuna kitu atakachokubali Mwenyezi Mungu yaum al-qiyama isipokuwa yule atakayekuja na qalb salim. La mal wala aulad wala dunya wala jah wala qabila wala nasab wala shay illa man ata Allah biqalbin salim. Ma yanfa'u malun wala banun wala shay. Wewe kuwa na kabila lako utakalokuwa, kuwa na mansib, kuwa na cheo, kuwa na nini, kuwa na nguvu, kuwa na sulta, kuwa na utakachokuwa. Yale kama miongoni mwa mambo ambayo leo wanadamu wanajinaki nayo na wanajisifu nayo mpaka wanauana, mpaka wanakwenda mbio kubebeana silaha, wanakwenda mbio kumalizana, wanakwenda mbio kunyanyasana kwa ajili ya mambo hayo. Liajli alquwa, liajli almal, liajli sulta, liajli aljah, liajli almansib, cheo, nguvu, sulta, power na nyinginezo. Lakini jamii hadhihi al-umur ma tanfa'u 'inda Allah azza wa jalla illa man ata Allah biqalbin ايش؟ Biqalbin salim. Omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwao. Alqalbu thani qalbun saqim, moyo ulio na maradhi. Moyo ulio na maradhi. Na maradhi ni moyo ambao una illa. Kwa hivyo ni moyo ambao uko hai lakini una maradhi. Kama vile mwanadamu anapokuwa na maradhi, huwa hai lakini bihi maradhi. Kwa hivyo anakuwa yeye ni mwanadamu anayepumua, anaishi kama wanadamu wengine wanavyoishi, lakini ana maradhi. Na mioyo ya wanadamu vile vile kuna mioyo mingine iko hai lakini ina maradhi. Moyo wa aina ya tatu ni moyo mayit, umekufa. Umekufa kabisa, hauna uhai kabisa. Na kuna maradhi mengine ambayo inapelekea mpaka moyo ukawa ni mayit. Sasa hii mioyo anayezungumzia hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fi qulubihim marad, miongoni mwa ile mioyo aina tatu. Kwa hivyo hii ni mioyo, anasema mioyo yao ina maradhi, na huu ni hadha wal wasfu thalith. Hii ni sifa ya tatu miongoni mwa sifa za wanafiki. Fi anna qulubahum marida au marad alqulub, mioyo yao ni mioyo iliyo na maradhi. Maradhi alqulub ayuha alikhwa nau'an, maradhi inayoingia katika mioyo ni maradhi aina mbili. Ndio maana nikawaambia kuna maradhi mengine inapelekea mpaka moyo ukawa ni mayit kutokamana na hizi aina mbili ya maradhi. Wanasema wanazuoni maradhul qulub, maradhi ya mioyo nau'an, aina mbili. Nau'u al-awwal maradhu ash-shubuhat, maradhi ya shubha. Ma hiya shubuhat? Shubuhatul kufr والشك والبدع. Ni shubha ya ukafiri na shubha za shaka na shubha za nifaq na shubha za bid'a. Hizi shubha zote zinaingia katika maradhi Katika moyo zinaufanya moyo ukawa na maradhi. Moyo ukawa ni mgonjwa, una maradhi. Maradh al-kufr au shubha ya kufr, na shubha ya nifaq, na shubha ya shak, na shubha ya bid'a. Zote hizo shubhat zinaingia katika moyo wa Muislamu wa mwanadamu, ukaufanya moyo wake ukawa ni moyo maridhi. Ikiwa shubha ya ukafiri inapelekea moyo ukawa maiti, shubha ya shak inaweza kupelekea moyo ukawa maiti, shubha ya nifaq inapelekea moyo ukawa maiti, hata shubha ya bid'a vile vile inaweza kupelekea moyo ukawa maiti, kulingana na daraja za bid'a. Bid'a ala darajat. Kuna bid'a ambazo zinapelekea mpaka katika ukafiri, bid'a amalia wa bid'a qawliya. Kwa hivyo hii ni aina ya kwanza ya maradhi. Na maradhi aliyokusudia hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mioyo hii ya hawa wanafiki, ayo maradhi wanasema maradhu zote hizi zinaingia, maradhu nifaq wa maradhu shak wa maradhu al-kufr, zote zinaingia, aina tatu. Kwa hivyo kuna maradhi ndani ya mioyo yao, kuna maradhi ya ukafiri, kuna maradhi ya shaka na kuna maradhi ya nifaq katika hii mioyo aliyokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. An-naw'u athani min amrad al-qulub, aina ya pili katika aina ya maradhi ya moyo ni maradhu ash-shahawat, ni maradhi ya shahwa. Kwa hivyo moyo, mara nyingine ya pili, al-qulub au al-qalb ya'tarihi naw'ani min al-amrad yukhrijanihi an sihhatihi. Haya maneno ya mwanachuoni Abdurrahman As-Sa'di, al-Allama Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah ta'ala, anasema al-qalb ya'tarihi naw'an min al-amrad yukhrijanihi an sihhatihi wa i'tidalihi. Moyo unafikwa na maradhi aina mbili ambayo maradhi hayo yanautoa ule moyo katika siha yake. Moyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fitra ameumba ni moyo ambao ni salim, moyo sahih, uko katika afya kama vile afya ya mwanadamu ameumba yuko katika afya yake kamili. Yamshi wa yarkub wa yakul wa yashrab wa yanam wa yajlis, sahih muafa, ma bihi illa wala marad. Na moyo wa mwanadamu vile vile Mwenyezi Mungu ameumba hivyo hivyo kama mwili wa mwanadamu. Sasa kuna baadhi ya maradhi ambayo yanapita katika moyo, yanaingia katika moyo, na moyo ule unaubeba maradhi hayo, kisha moyo unakuwa maridhi, na unakuwa maridhi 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 mpaka inafika daraja inakuwa mayit moyo, kulingana na aina ya maradhi ni aina gani. An-naw'u thani maradhu shahawat, ni maradhi ya shahwa. Wama shahawat ma hiya? Shahawat al-maasi, ni shahwa za maasi. Vile vile inaingia katika moyo na moyo unageuka unakuwa mgonjwa, hauna tena siha. Kila moyo wa mwanadamu unapoingiwa na shahwa, na shahwa ile wewe ukaifuatilia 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 katika moyo, moyo mpaka unakuwa maridhi, unakuwa mgonjwa kabisa. Lao ingelikuwa unaweza kufanya x-ray ukaangalia maradhi ya mioyo iliyoko katika hii aina hii ya maradhi, watu wangeshtuka. Sawa wala la Ayub? Watu wangeshtuka kabisa. Kama vile leo kuna x-ray na scan zinafanywa ya mioyo kuangaliwa moyo una shida gani kwa wale wanaovutaja sigara na balaa zingine kama hizo. Lakini lao ungekuwa mwanadamu aweza kuifanya x-ray, lakini x-ray iko. Sidhani kwamba kuna x-ray. Iko x-ray ya ikhwan. Iko x-ray ya kuangalia moyo wa mwanadamu una ugonjwa kiasi gani. Na x-ray ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Wewe angalia kama wanavyosema wanazuoni, tutakuja kuzungumza siku nyingine, maneno haya sio siku yake leo, lakini tutakuja kuyazungumza. Wanasema wanazuoni, utukue moyo wako uweke katika mizani 1 2 3 4 5, mambo fulani yamewekwa na wanazuoni, kisha utaipima moyo wako kwa hiyo x-ray, moyo wako ni mgonjwa aina gani, uko sawa ama ni ugonjwa, na kama una ugonjwa ni una ugonjwa wa kiasi gani, unaweza kusurvive au ni moyo pengine ni maiti, wewe unatembea nao lakini hujui moyo wako umekufa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fi qulubihim marad, ndani ya mioyo yao kuna maradhi. Hii ni sifa ya tatu miongoni mwa sifa za munafiqin. Tutaendelea baada al-adhan.